Naam. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona wageni na wasanii mbalimbali wanazidi kuingia katika jiji hili la Morogoro.
Tunashikamana katika kamba Mwenyezi Mungu. Abdul Hamid ni mtu wetu, rafiki yangu, ndugu yangu, mtu wangu. Nikaona hapana, kama ameandaa kitu kizuri kama hichi lazima nije. Na lazima tusapotiane kwa mambo mazuri. Angeandaa jambo ambalo halina mambo ya kumpendeza Allah, sidhani kama tungeweza kufunga safari makilomita kibao, kuna riski njiani. Nikasema hapana, acha tuje tumsupport.
Bwana Fadhili Masanza, kumekuwa na ufanyikaji wa matamasha mengi sana hususan katika jiji letu la Dar es Salaam, Baitul Halali, Mazauji, Naslim, sijui Malaika Classic na vitu kama hivyo. Wanafanya matamasha mbalimbali, lakini kubwa labda ni kutambulisha kazi zao, kuzindua album na vitu kama hivyo. Lakini kwa Abdul Hamid Fanani imekuwa ni tofauti. Yeye anafanya kitu ambacho kama kurudisha shukurani kwa jamii, hususan katika mkoa wake wa Morogoro kwa namna ambavyo walivyompokea. Wewe kwa nafasi yako kwa kuiwakilisha Mazauji, kwako imekaaje? Una fikra kufanya kitu kama hiki au vipi?
Mimi huwa kila nikifanya Mazauji Lunch Party, baada ya mapato nayopata huwa napeleka kurejesha kwa watoto yatima na wahitaji kwa ujumla. Lakini nafikiri nimpongeze na niseme tu kwa wanakaswida kuna haja ya kuwa na ubunifu, mabadiliko. Sio kila mtu basi unafanya tamasha la kuimba kaswida tu kuimba, lazima utengeneze kitu ambacho unaigusa jamii ambayo inakwenda, kwa sababu msanii si kuimba tu. Msanii ni zaidi ya kuimba, yani afanye vitu jamii ione kwamba mimi nafanya hiki, jamii ikikiona itaniiga mimi kama msanii. Kwa hiyo watu wataiga kwamba kumbe inawezekana kuwakusanya watu yatima ukashiriki nao, ukala nao pamoja. Platform ya Mazauji Lunch Party inakusanya watu, wanapewa elimu mambo ya ujasiriamali na vitu vingine. Kwa hiyo sema kumbe naweza nikakusanya watu na mimi nikaita watu wakapata elimu. Kwa hiyo watu wawe wabunifu, wafanye zaidi ya kuimba. Yes.
Mtoto yatima kwa nafasi yako unamzungumziaje wewe?
Mtoto yatima namzungumzia kwa ukubwa sana. Kwanza namrejea kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye pia alikuwa ni miongoni mwa mayatima. Kwa hiyo nikimtazama Mtume katika eneo la mayatima, ninaamini hawa mayatima sio watoto wa kukata tamaa, sio watu, ni watu ambao pengine baadaye watakuja kuwa ni watu wakubwa katika ulimwengu huu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatima, alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, lakini baadaye pamoja na yatima akawa mtume wa ulimwengu. Kwa hiyo watoto wanaweza wakawa marais, wanaweza wakawa vitu gani, vitu gani, vitu gani, kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo yatima mimi namtazamia kwa jicho la mbali sana. Ana huruma Mwenyezi Mungu, ana huruma wanadamu, ana nafasi ya kufanya vitu vingi zaidi.
Mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, inawezekana pia akawa ni mmoja kati ya watu ambao wanalea yatima, unamwambia lipi kwa kumalizia?
Allah amlipe sana. Allah amlipe kwa hicho anachokifanya na wala sikate tamaa. Ni jukumu lake. Ni jukumu lake kuwalea mayatima kama anavyowalea watoto wake. Zipo faida nyingi ambazo anazipata anapolea watoto yatima, ikiwemo huruma ya Allah. Basi hilo tu, kuhurumiwa na Allah ni kitu kikubwa. Kwa ikiwemo huruma ya Allah anaipata kwa kuwalea mayatima. Asichoke, asikate tamaa, amtengeneze, huenda ndo akaja kuwa mkombozi wa watoto wake, kwa sababu unaweza ukamlea yatima leo, baadaye akaja wewe nawe ukaja kupata mtihani, labda ukaondoka dunia watoto wako wakakosa watu wa kuwalea. Huyu uliyemlea naye akakumbuka ihsani aliyofanyiwa naye akawa. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Fadhili Masanza, nikushukuru kwa nafasi yako.
Nakushukuru sana.
Alikuwa ni amiri wa madrasa za Ugweno, Fadhili Fukhairi Masanza ndio ambaye nimetoka kuzungumza naye hivi sasa, na wapo wengi katika wasanii ambao wanazidi kuingia. Kwa mbali namuona Riyama Ali akiwa anaingia katika viwanja hivi vya NK Social Hall. Tutakwenda kuzungumza naye mengi, usitoke, baki hapo hapo. Naitwa Rahim Daru.